Asante sana, karibu kwenye kipindi hiki cha Dau la Elimu sehemu ya pili, ambapo hii leo basi tunachangamkia Kiswahili duniani na tunapoadhimisha siku ya kimataifa ya lugha za kiasili, basi Kiswahili ni mojawapo ya lugha hizo ambazo tunazisisitiza, ikizingatiwa kwamba hapa nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla, basi ni lugha ambayo imepewa hadhi na inatahiniwa katika shule zetu na vyuo vikuu na kadhalika. Johnson kutoka Narok anasema kwamba nifanyeje ndipo nijiunge nanyi. Anakuuliza wewe Odilia, sijui anataka kujiunga nawe kuhusu nini, lakini sawa tu. Mdahalo Fresh, asante sana, jina lako hujasema. Kama wanaofunza Kiswahili wanafanya makosa mengi ya kisarufi hivi, sembuse wanafunzi. Mnene kutoka Meru. Mnene, hakuna anayekosea manake kuna wahariri. Peter Kenneth, hapana, samahani. Hii jamaa anatuma mambo ya siasa ambayo mimi siwezi kuyasoma hapa. Hapa ni Dau la Elimu hii leo. Nikirudi kwako dada Odilia, kuna dhana kwamba Kiswahili kimefanywa kikawa kigumu kiasi kwamba wanapozungumza wale wataalamu wanaofahamu Kiswahili wakizingatia zile istilahi za lugha yenyewe, wanaifanya lugha yenyewe ikawa so technical, ambapo mtu ambaye anajaribu kujifunza anasema da, hapana, mimi nimeinua mikono bwana, siwezi nikajifunza lugha hii. Unasemaje kuhusiana na wazo hilo?
Hiyo ni shida kubwa sana kwa sababu si umeona kuna mtu ameshaanza kutoa makosa eh? Na hiyo inatufanya tunabaki popote ambapo tupo. Ukiangalia kuna hamna vitabu ambavyo vimeandikwa vya kufunza watu Kiswahili. Vile vitabu ambavyo vipo haviwezi vikatumika upande huu. Na ni nani anaandika? Wale wataalamu wanafundisha university. Na kuna watu wengi wengi kama mimi na wewe wenye wanaishi mtaani wangependa kujifunza Kiswahili. Kwa hivyo ni nani ataandika? Ni sisi tu wenye hatukujifunza chuo kikuu. Tutaanza tu hapo polepole na tutatumia wahariri. Kumbuka mimi siongei Kijerumani, lakini kuna mhariri ambaye anaongea Kijerumani na Kiswahili ambao amehariri vitabu vyangu.
Aha.
Mimi sijui Kifaransa, lakini kuna mhariri ameandika vitabu vyangu. Vitabu vyangu vimesomwa na Ngugi wa Thiong'o na pia ameandika hapo kuhusu hivyo vitabu. Kwa hivyo usiogope, oh, mimi sikusoma Kiswahili katika chuo kikuu, kwa hivyo siwezi nikaandika kitabu ama siwezi nikafunza Kiswahili. Hapana. Wakati nilianza kufunza Kiswahili hapa, nilifanya uchunguzi na nikapata wamama wazungu watatu walienda Tanzania wakaishi miaka miwili, wakakuja hapa wakasema hao ni expert wa Kiswahili. Saizi wanafunza Kiswahili vyuo vikuu hapa. Tukiendelea kuogopa, ni mimi sasa nawapa mashindano hapa.
Na wanalipwa hela.
Wanalipwa hela. Mimi sina contract kwa hizi universities, hivi vyuo vikuu, hapana.
Ndio.
Lakini nami nikasema nitatafuta watoto wetu ambao wanataka kujifunza Kiswahili.
Ndio.
Kwa hivyo usiogope.
Aha. Nikirudi kwako hapa Nairobi, dada Kentis, ukimwambia kwa mfano ndugu yangu Ustadh Wallah bin Wallah ama Profesa Kimani Njogu, wale ambao wamebobea kwenye Kiswahili na itikadi zake na sheria zake, kanuni zake, umwambie kwamba aende andike Kiswahili ambacho ni reja reja tu, kwamba wewe njoo pande hii, Unaonaje mama?
Sasa kwangu mimi hicho sio rejareja. Sasa hayo ni mawasiliano. Twafaa tuongee Kiswahili, na tukiongea hatuongei msamiati, tunaongea vitu vile tunavyoviona pale tulivyo. Na kwa hivyo tusifanye watu waogope kuongea kwa sababu hawakupata mafunzo ya yale misamiati. Na ukiangalia tumeingia kwa Sheng. Kwa nini tunaenda kwa Sheng? Kwa sababu watu nafikiri wanaogopa ya kwamba hawajui Kiswahili sanifu, na kwa hivyo wacha tuchanganye na vitu vingine. Na kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba mambo ya lugha, pale tunaanzia kusoma lugha, ni lazima tujiangalie tena, tuseme ya kwamba tunaweza kweli kupeleka lugha tukawafundisha watu wengine. Wakati huu South Africa imeanza kufundisha Kiswahili. Ethiopia wameanza kufundisha Kiswahili.
Tutaenda huko na msamiati yetu kweli tutawezana na tutaweza kuwafundisha? Lazima tuwafundishe Kiswahili ambacho ni rahisi, ni cha kawaida, ili wajue hicho Kiswahili. Wakishakijua ndio yule angependa kwenda kwa university ama nini aendelee na technical. Lakini tusiwe tunakazana tu na technical na tunawacha Kiswahili cha kawaida, ndio tunafanya watu wasiongee Kiswahili.
Kwa njia ya rafa hapa namuona Mwalimu Tom Kimbaraza anasema kwamba tujivunie kuzungumza lugha ashirafu ya Kiswahili, ni lugha pekee ya taifa na rasmi nchini. Wakenya wasijifanye wanapenda Kiingereza kuliko Kiswahili. Nikirudi kwako ndugu Otieno Ong'aya, kwa hivyo hapo Uholanzi utafiti wako umebaini nini kuhusiana na mawasiliano kwa ujumla, kwamba je, lugha ya Kiswahili ina nafasi hapo Uholanzi? Je, lugha nyinginezo duniani zimepenyeza hadi hapo? Mambo yako namna gani?
Hapa Uholanzi ama Europa nzima, naweza ongea kwa ile kwa niaba ya Waafrika ambao wako hapa. Tuko na shida kwa sababu hatuna uhusiano, hatuna ushirika nzuri, na hiyo inaanzia kutoka kwa ile magawanyiko tulikuwa naye tangu ukoloni, na inapitia kwa lugha. Ndio sababu narudia kwamba lugha ni muhimu sana, ni msingi ya ugunduzi wa kibinafsi, na ukitokea hapo tunaendelea kwa uzoefu kwa maisha, alafu mtu anaweza kutafsiri hiyo uzoefu wake, alafu kutokea hapo tunaanza kufikiria vile tunaweza fanya vitu zetu. Sasa ukiona watu wanajaribu kama Waafrika kuwa na ushirikiano ama mashikamano, haiwezekani bila lugha. Na hapo ndio watu wanaanza kufikiria kuhusu lugha gani inafaa Waafrika. Hata hapa watu wanaongea nzuri sana kwa Kimombo ama kwa Kifaransa, lakini ukirudi kwa lugha yao, sio wengi wanaweza kuongea lugha sanifu, lugha yao kwa njia nzuri. Sababu gani? Ni kwa sababu ile elimu tumekuwa naye imetufundisha kuangalia upande ule mwingine, sio ndani. Tunaangalia nje sana kwa kila kitu, kwa mafikirio na kila kitu. Ndio sababu watu washasahau lugha yao ama kimila ama kidesturi. Na hiyo ndio kitu nikiongea na Waafrika wengi, hata Wakenya ambao wako hapa, watu wanaanza ongea nzuri sana hata kwa lugha ya Waholanzi hapa, lakini ukirudi kwa lugha yao ya nyumbani wako na shida. Ndio unaona wakina dada Odilia wameanza hii African School kurudisha watu kule kwa ile roots, kwa ile msingi. Na hapo tutaanza na lugha, na kupitia lugha tutaingia kwa mambo nyingine kama maendeleo, uhusiano, vile tunaweza fanya vitu kama wa Afrika ama kama wa Kenya. Ukiangalia Tanzania kuna tofauti na nchi zingine kwa sababu ya lugha, isipokuwa mambo inabadilika huko saizi, lakini kitu muhimu ambayo imewaweka pamoja ni lugha. Wanaitana wandugu. Kuna ukabila, lakini sio ile ukabila tunaona Kenya yetu ama nchi zingine. Sababu gani? Sababu walitafuta njia moja ya kuhusiana, njia moja ya kutafsiri ile uzoefu wao, na hiyo inapitia kwa lugha. Sasa naona hiyo ndio kitu watu wengi wanajaribu hapa kutafuta njia gani wanaweza rudi nyumbani, si kurudi kwa kurudi tu nyumbani kutembea, lakini kurudi kwa ile kitu wamepoteza.
Ehe.
Na hapo ndio mahali tumeanza kuangalia hata kwa kazi yetu, vitu gani zinaweza fanya watu warudi kwa hiyo kutafuta hiyo kitu ama kupata hiyo kitu wamepoteza. Na hapo ndio curriculum ama mpangilio ya elimu kwetu ni muhimu sana hapa, kuanzia kule chini kabisa mpaka chuo kikuu. Na hapo ndio kuna shida, kwa sababu tunaweza sema tutafanyaje na hii na lugha ya Kiswahili, lakini tuko na ile mtambo, na ile mtambo ambayo inaweza kutusaidia ni elimu, na kupitia elimu tunaweza elimu, mpangilio gani tunaye kwa elimu. Sasa hapo mpaka kule chini kabisa, na hata nyumbani tuko na radio nyingi sana ya FM kule nyumbani. Nadhani sio watu wengi wanasikiza hizo redio kwa sababu inaonekana hiyo ni kitu ambayo ya watu ambao bado wako nyuma. Na mimi hata nikiwa hapa nasikiza redio kutoka kule nyumbani. Kuna mambo mengi zinazungumzwa huko kwa redio, kwa FM stations, zile muhimu sana, zile vitu ambazo za ndani kabisa nasikiza hapa kwa redio. Kwa sababu gani? Hiyo inanipatia nguvu ya kuangalia nchi nzima. Nikiongea na watu hapa niko na nguvu kwa sababu niko na ile uhusiano na desturi yangu na kimila yangu, na hiyo inapitia kwa lugha.
Asante sana Dr. Otieno Ong'aya, umenikumbusha kwamba sasa hivi katika mawasiliano tuko tunasonga katika ulimwengu wa dijitali, na ndipo sasa basi una uwezo wa kupata mawimbi ya redio Maisha kutoka hapa jijini Nairobi, na ukiwa hapo basi unapata habari tendeti sana kutoka katika chumba cha habari cha Standard Group. Naitwa Boni Benitez Osukuku kutoka jimbo la Busia, nafuatilia kivizuri sana Frank. Kweli jinsi yule mwanadada alivyosema, Kenya yapasa ifanye Kiswahili ikiwe lazima kwa kila mtu kutoka nje na anahitaji kufanya kazi nchini Kenya. Nimezuru Ujerumani, Uholanzi na kadhalika, huwezi kupata ajira bila kuifahamu lugha ya asili. Mbona Wachina wanafanya kazi huku Kenya ili hali hawajui Kiswahili? Kwa hivyo kuna umuhimu sana kwamba nadhani kwamba kupitia katika baraza, kwa mfano kwa baraza la Kiswahili nchini Kenya, Tanzania na kadhalika, ama East Africa kwa ujumla, tunaweza tukafanya hiyo ikawa ni ajenda muhimu sana, dada Kentis, ikawa kwamba sasa iwe katika sera mojawapo za maeneo haya kwamba Kiswahili iwe lugha ambayo lazima unapokuwa unazuru maeneo haya lazima ujifunze kwanza, na kupitia hapo basi pia unakuwa umetupatia ajira kidogo, tunapokufundisha unalipa angalau ada.
Hivyo ni kweli kweli kabisa. Ukienda shule zozote huko nje kama ni Uingereza, hata huko Uholanzi, ukienda shule kuna yale tests, wanasema test of English as a second language. Hawajali sasa ya kwamba tulifanyia masomo yetu kwa Kizungu. Tunaambiwa lazima tufanye huo mtihani, tupite kwanza ndio tuende mashule huko. Kwa nini watu wanakuja hapa wasiambiwe na nyinyi pia test of Kiswahili as a second language? Wajue Kiswahili kwanza ndio wakuje hapa kufanya kazi. Hiyo vile Odilia alisema ni njia moja ya kupata kazi na kupata hizo pesa za nje. Na ni kweli ya kwamba hao watu wanataka kujifunza Kiswahili. Hata Uchina wana madarasa huko ya Kiswahili. Kwa hivyo hiyo ni njia moja ya kueneza Kiswahili, lakini itakuwa njia mzuri kama sisi wenyewe pia tunachukua Kiswahili kama lugha ile tunaweza kutumia kila siku. Yeah, hivyo ndio mimi naona ya kwamba tumekosea hapo. Tunafanya Kiswahili kikiwa kigumu kabisa, unaona walimu wanajidai kabisa, wamefanya kazi mzuri, watoto wao wamepita kizungu kigumu, I mean Kiswahili kigumu, lakini tunatakana tuwasiliane na hicho Kiswahili, sio kufundisha tu ili watu wapite mtihani.
Kwa hivyo dada Kentis, naona huna raha na sisi ambao tunajaribu kwamba tuzungumze lugha ambayo inazingatia kanuni za Kiswahili, ngeli na kadhalika.
Ni vizuri, lakini lazima tuwasiliane. Lazima tuwasiliane, tusiwe technical sana mpaka watu hawataki kuongea Kiswahili kwa sababu wanafikiri ya kwamba tutavunja Kiswahili watu watatucheka. Yeah. Yeah.
Nikija kwako ndugu daktari, samahani, Odilia. Odilia, umesema unasisitiza lugha za kiasili na huko uliko sasa, tuelezee, tupatie hiyo picha kwamba unapofundisha unafundisha ndani ya darasa ama unamfuata mwanafunzi nyumbani kwao ama unafanya nini?
Hapana, mi hufundishia hapa hapa mtandaoni. Kwa hivyo nikipata wanafunzi, kuna wale wanataka private, Private, wanataka wao peke yao, hawataki mtu mwingine, na bei pia ni juu.
Mhm.
Na kuna wale wanataka kujifunza na kikundi. Kwa hivyo mimi napanga wakati wangu na alafu lakini lazima wanunue vitabu vyangu
Ah.
kwa sababu hivyo vitabu ndio mimi hutumia.
Naam.
Sijapata kitabu chochote huko nje ambacho kinaweza nisaidia. Vile vitabu viko huko vimejaa msamiati mgumu, na hawa hawahitaji msamiati mgumu. Ni kama tu Kiingereza, ukitumia Shakespeare kuongea kwa barabara, ni nani atakuelewa?
Ah. Ndio.
Unaelewa? Huwezi ukatumia Kiingereza cha Shakespeare kuongea na watu, kuitisha chakula kwa restaurant. Watu wanataka kuweza kuwasiliana, na vitabu vyangu ni rahisi sana, havina msamiati mkubwa.
Mm.
Lakini ninaandika na wahariri wangu nikiendelea, kwa sababu niko saizi nashughulika na kitabu cha tatu.
Kwa mfano dada Odilia, naomba kidogo tu kama endapo una kitabu hapo mbele yako ama nyuma yako, ukiinue kidogo tukione, labda ukurasa wa kwanza unasema nini ama tupe picha halisi ya jinsi ambavyo kitabu kilivyo.
Lakini vitabu kama hii sasa ni beginners, hiki ni cha Kiingereza, na unaweza ona pia nimetumia picha nzuri sana. Picha ni muhimu sana kwa lugha, ndio mtoto ama mwanafunzi pia asione kwamba anapoteza muda wake.
Ah. Ah.
Kwa hivyo hivi vitabu nimeweka muda, nimeweka pesa sana. Na tena wakati nilianza hiki ni cha Kifaransa,
Eh. Usianguke.
hiki ni Swahili, lo Swahili.
Ehe.
Kwa hivyo nimeeleza kwa Kifaransa mambo mengi. Unajua masomo ya huku ni tofauti na ya nyumbani.
Ah. Ndio.
Watu wa huku wanapenda edutainment.
Ah, edutainment.
Yeah, si ati unawafundisha kila saa, lazima uwafanye wafurahie hilo darasa. Na kitu cha kwanza, hawapendi kwenda kutafuta kwa kamusi kila neno.
Otherwise wataboeka. Ehe.
Kwa hivyo vitabu vyangu vyote vimetafsiriwa pia.
Naam, kidogo nimejifunza, manake nilikuwa nadhani kwamba ni kitabu ambacho kimeandikwa andikwa tu, lakini sasa nimeona kuna picha pale angalau kumsisimua yule ambaye anasoma. Kwa hivyo you were making it look so interesting for the learner.
Yeah. Na pia nielezee tu utamaduni pia ni tofauti. Wakati nilienda nyumbani nikanunua vitabu, nikaanza kufundisha watoto hapa. Unajua picha ya pasi iko hapo, naambia watoto hii inaitwa pasi.
Yeah.
Wanasema hiyo si pasi. Si unajua pasi ya makaa.
Naam.
Kwa hivyo watoto wa huku hawajui meko matatu, hawajui pasi ile ya nyumbani. Kuna vitu mingi. Kwa hivyo hata hivi vitabu wakati mimi nilikuwa naandika, nilikuwa natumia utamaduni wa huku.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hivi si endelea.
Naam. Asante, muda umenipa kisogo, lakini ningependa sana tuendelee kuongea nawe, lakini muda umenipa kisogo. Ningependa kumpa fursa hii Daktari Otieno kutoa kauli yake ya mwisho tukifunga funga kipindi kuhusiana na siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha lugha za kiasili.
Ile kitu naweza sema, narudia umuhimu wa lugha. Hiyo ndio muhimu sana watu wafikirie sana sana hiyo maneno ile amesema. Saizi tunaongea kuhusu competent based learning, hiyo mpango mpya ya elimu hapo Kenya. Sasa hii mfano Odili amepeana ni vile wanafanya hapa. Watoto wanatoka shuleni saa 9. Hakuna mtu anaenda usiku, hakuna mtu anaenda saa 12 asubuhi. Na bado wanaendelea tu vizuri kusoma. Sasa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutumia mbinu nyingi za kufanya watu wapendeze elimu, na hiyo inafanyika pia kwa lugha.
Naam. Asante, asante.
Yes. Na kwa jumla inafaa serikali pia iangalie ama idara ya elimu iangalie vile tunaweza saidia wale ambao wako nje na wale ambao wameanza mradi tofauti tofauti, ili lugha yetu irudi kwa watu, na hapo ndio itakuwa msingi ya kila kitu ama ya maendeleo.
Asante, asante sana Daktari Otieno Ong'ayo. Sekunde mbili tu dadangu Kentis.
Wakati huu ningependa kusema ya kwamba tufanye Kiswahili kipendeke na watu wa nje, na alisahau kusema ya kwamba kuna gazeti moja la Sauti ya Afrika ambalo wameanza pia, na hilo gazeti litakuwa likionyesha utamaduni wa Afrika na kuna vitu vya Kiswahili ambavyo vitakuwa vikiandikwa humo pia.
Naam, asante sana. Walimekuwa wageni wangu katika kipindi hiki cha leo cha Dau la Elimu, Otieno Ong'aya, Odilia na dada Kentis wakiwa wanachangamkia mada hii ya leo kuhusiana na kukifanya Kiswahili kuwa rahisi na chepesi kwa wale ambao wanajifunza. Kipindi hiki mtayarishi wa kipindi amekuwa Beryl Ringos, mwelekezi wangu amekuwa leo hii Jacob Oyugi, maandishi ya graphics amekuwepo ndugu Chris Wanga, upande wa sauti amekuwepo dada Terry na Balanga na Bangala. Otokiwa amekuwepo Sarah Joy, mhariri wa picha Mary Mbogo, msanifu wa picha za moja kwa moja ama Vision Mixer amekuwepo Peter Kioko, kamera Brian Mandela, Edgar Mburu. Upeperushaji wa matangazo ya transmission tumekuwepo naye ndugu Dan Ngige, Timothy Sankare amekuwepo upande wa mitambo. Mhariri wa matangazo katika Standard Group ni Peter Opondo, Catherine Mwangi ni msimamizi wa vipindi vya runinga na Ochieng Rapuro ni mhariri mkuu wa Standard Group. Frank Otieno ni jina langu, mimi nikiwa nahodha wa kipindi cha Dau la Elimu hapa KTN News. Hadi juma lijalo, kwa heri.